Mjadala wetu wote ni kwamba tunaheshimu wote hukumu ya mahakama, na hukumu ya mahakama ni kwamba sisi hapa tulipo, na historia mnaifahamu vizuri kwamba ni eneo la nini? La fidia. Sasa mle ndani kuna changamoto sasa hivi, na ndio maana kama mnakumbuka Rais alifika hatua akasema, jamani, waliochukua viwanda vyetu kama hawawekezi sawa na jinsi tulivyotaka warudishe viwanda ili tufanye kazi tunafanya nini? Sasa hapa kuna mchakato unaendelea ndani ya kile kiwanda kwa ajili ya kuwa na uwekezaji mkubwa ambao ni fursa pia ya ajira. Ama sisi tunahangaikia, na mimi ndugu yenu nilipokuwa safari China nilikuwa nahangaika kutafuta wawekezaji kwa sababu tumepewa malengo ya kila mkoa angalau kwa mwaka uwe na viwanda vipya 100. Kwa na mimi nimeshapata pata wanakuja, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa viwanda si chini ya 200 kwa wakati mmoja. Serikali imeweka malengo ya 100, mimi kama kawaida yangu napiga goli na kufumua na nyavu kabisa. Kwa hiyo tunakwenda zaidi ya yale malengo. Sasa tukasema tatizo tulilonalo sio kutii amri ya mahakama. Tatizo tulilonalo ni wafanyabiashara wangu ninawapeleka wapi? Sasa kiongozi lazima ujue watu wako wanaenda, na kwa utaratibu wa kuleta askari kuja kutoa vitu vyao, maana yake mtavunja vibanda vyao na wamekopa watafungwa, na hawa ni wazawa, sio wakimbizi kwenye nchi yao. Jambo la pili ni kwamba hata tukiwatoa tunawapeleka wapi? Tumepaandaa kufaa kwa mazingira ya biashara hapa. Wafanyabiashara wote mlioko hapa mtafanya biashara kwenye ile eneo kwa muda wa miezi 4. Hamtaondolewa leo wala kesho kama ilivyokuwa inatakiwa ifanyike. Kwa hiyo nimeongeza siku 120, miezi 4. Jambo la pili, nimemwelekeza mkuu wa wilaya ya Ubungo, tayari kuna eneo limekwisha kupatikana. Tunataka tukamilishe utaratibu wa uhalali wa lile eneo ili watu wakienda pale wasipate matatizo kama haya yanayojitokeza ya kufukuzana fukuzana. Twende pahala pa kudumu. Jambo la tatu, ninataka soko la ndizi litakalotoka hapa kwenda pale liwe ni soko la kimataifa litakalotambulisha wilaya ya Ubungo kuwa ni wilaya mpya yenye vitu vipya pamoja na soko la kisasa. Jambo la nne, kila anayefanya biashara hapa ndiyo atakayekuwa kwenye hiyo biashara. Hautatoka kwenye hilo soko wala hutafukuzwa kama ambavyo ilikuwa inatakiwa kufanyika hapa. Maanake mtatoka hapa, mtaondoka wote kwa pamoja, kwa umoja wenu kwenda kwenye hilo eneo. Haitafanyika. Jambo la tano, haitafanyika kama maeneo mengine ya kwamba unapewa pahala mnaenda, mnafika pale pa kutamkwa kama ni soko la watu fulani, baadaye wanapewa wengine wapya. Majina yote yaliyoko hapa ndio watakaohamia kwenda kwenye lile soko la pale. Baada ya kusema hayo, na hilo eneo tulilolipata liko ndani ya Ubungo. Hatuendi nje ya Ubungo, hatuendi nje ya kata hii tuliopo. Tusije tukawa tunapelekana huku mara kule, hapana. Sasa hivi mnafahamu ya kwamba tuna mazao yanayotoka Tanga, tuna mazao yanayopitia hii barabara yetu ya Morogoro. Tunatengeneza soko ambalo litawezesha, na sisi tutaomba viongozi wetu wakubwa waje wazindue hilo soko kama soko la mfano kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitahakikisha SUMATRA wanaweka ruti za kuleta abiria kwenye hilo soko. Kwa hiyo ningeomba sana ya kwamba sisi sote tulioko hapa tuna kazi ya kwanza, kama nilivyosema, tukivunja ile amri ya mahakama, wabaya wetu watasema Muone serikali ya awamu ya tano kazi yake ni kuvunja nini? Sheria. Mahakama ishatoa hukumu, wao wameamua kutumia ubabe. Serikali hii sio ubabe, serikali hii ilipatikana kwa kura za wananchi. Na ndio maana tukasema hukumu ya mahakama ilitakiwa nyinyi muondoke. Hiyo ndio ilikuwa. Ilikuwa lini?
Ilikuwa Jumamosi iliyopita.
Mlitakiwa muondolewe hapa Jumamosi iliyopita. Lakini kwa kuthamini uwepo wenu na nyinyi ni wafanyakazi halali mnaojitafutia kipato, serikali yenu ya awamu ya tano, tukasema hapana. Ndio maana nikasema nilimtafuta Yono nikamwambia mzee, mimi ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama nilivyozuia ubomoaji wa nyumba zile, kama mimi ndio mkuu wa mkoa wapi? Wananchi wangu wasifukuzwe mpaka tutakapoketi kwenye meza na kujadiliana. Na huyu mzee ni muungwana, akasema pamoja na hukumu ya mahakama, kweli hata sisi tunaona kuna mali za watu na wao wana biashara zao. Kwa leo tumekutana kukubaliana haya ambayo nimewaambia. Eneo la soko tunaowapeni litakuwa ni tofauti na hili kwa sababu mbili kubwa. Moja, hili hakuna miundombinu kiasi kwamba hata wateja mnaowapata ni wateja wa kima fulani. Kuna wateja wengine ndugu zangu tunawakosa kwa sababu ya aina ya nini? Tunataka tutengeneze soko ambalo litaruhusu kila daraja kuja kununua bidhaa. Lakini la pili, kama nilivyosema, soko lenu lazima liwe soko la kuhudumia mkoa mzima wa Dar es Salaam. Maana yake mimi kama mkuu wenu wa mkoa nitatambua kama ni ndizi zinapatikana wapi Ubungo kwenye eneo lenu. Lakini la tatu nilivyosema, soko mnaokwenda kulifanyia halitakuwa nje ya hii kata mliopo. Watu nyie mmejenga familia zenu, ukibadilisha ukapeleka si Bunju, ukapeleka si Ilala, ukapeleka si wapi, wengine hata familia zenu ziko hapa hapa. Kwa hiyo ukihamisha kupeleka huko, maana yake unaingiza gharama nyingine ya nauli ya kuamka asubuhi na kurudi huku mbali. Ni vyema tukabaki kwenye maeneo tuliyozoea kufanya biashara. Kwa sisi tutakuwa tumefaidika katika mambo haya manne niliyoyataja, la kwamba mtaendelea kufanya biashara wakati tunatengeneza miundombinu ya biashara kwenye eneo jingine. Hamtaondolewa hapa bila kujua tunakwenda wapi, na miundombinu lazima iwe imefanya nini, imekamilika. Na mimi nimewapa manispaa ya Ubungo, nimewapa miezi mitatu wawe wameshakamilisha. Alafu ule mwezi mmoja ndio tunahama taratibu kabisa, kama tunaenda kupiga kula taratibu kabisa. Hata kama umesahau kijiko chako na uwezo wa kukirudia. Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Hata kama umesahau kijiko chako unaweza kufanya nini? Na nimemwambia Yono kuanzia leo akiwa anataka kuwahamisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ameshaijua ofisi yangu, aje tujadiliane, tuwe na utaratibu mzuri, sio ule utaratibu wa kizamani wa mabomu. Sisi tunaongea tunaelewana, sababu vinginevyo tangu tarehe 10 si Jumamosi iliyopita, manake kuna watu hapa wangekuwa hawana miguu, biashara yako imeharibiwa, alafu umeshavunjwa na mguu, mara huna mkono, huna jicho, hela yenyewe imepotea. Hata hiyo pesa ya matibabu utaitoa wapi? Kwa sisi tumekubaliana ni meza nini ya mazungumzo. Na kwa kweli ukicheki kwenye mkataba, eneo hili ni mahali ya wapi? Ya Urafiki. Na mimi nimewaambia nawaondoa wafanyabiashara wangu pale kwa utaratibu, sio kwa nguvu. Tukishamaliza tutakuja na yetu wachungulie kweli Urafiki wanafanya kazi ya viwanda au hawafanyi kazi hiyo. Sisi tumekubali kwa amri ya mahakama, tutatii, lakini sisi tutachungulia mle ndani ni kiwanda kweli au kuna ujanja ujanja. Na kama kuna ujanja ujanja, napo dawa ipo. Msumeno tunakata kote bana. Wao wametupeleka mahakamani, wanatuondoa, wala hatuna shida, tunatia amri ya mahakama, tunaondoka. Kitakachofuata na wao tutawaangalia, sisi tumetekeleza kwetu.
La kwako, la kwako, la kwako. Sababu nasikia kuna maneno maneno mengi hapa, hata upande wa pili kule kwenye zile nyumba kuna wajanja wajanja wengine kule, kuna huku. Kuna sehemu nyingi nimeambiwa. Kwa tutafuatilia ili tuone kama kila ambacho serikali ya awamu ya tano imekikusudia kukifanya kinafanyika. Faida mnazozipata ndugu zangu kwenda pahala pa kudumu ni nyingi, lakini niseme moja tu, mtakopesheka. Na wala msiogope kukopa, kwa sababu awamu hii inataka viwanda. Lazima upige mahesabu yako vizuri. Sisi tumekubali mwaka huu tunaanza mashindano. Mashindano ni ya kibiashara. Mwaka wangu huu ni kuhangaika na wanyonge wenzangu. Sihangaiki na wanaowaza kufanya biashara, ninahangaika na wanaofanya biashara. Ngoja nikupe story moja.